Na mtazamaji, ndivyo hali ilivyokuwa katika kaunti ya Bungoma. Tuelekee sasa Embu ambapo naibu wa rais William Ruto ameongoza waliokuwa wanachama wa Pentagon kumwomboleza mwenda zake waziri wa zamani Joe Nyagah. Ruto, kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi na waziri wa utalii Najib Balala wamemtaja Nyagah kama aliyekuwa na kipawa adimu cha uongozi na ambaye hakunaswa na nyororo za kikabila. Siasa za BBI hata hivyo hazijaepukwa, wanasiasa wakitoa wito wa kulegeza misimamo mikali kwani ni uchumi unaoathirika. Tumpate mwanahabari wetu Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Wakubwa kwa wadogo wote wamejumuika nyumbani kwa mwenda zake waziri wa zamani Joe Nyagah kumpa buriani.
I have done.
Mmoja baada ya mwingine wakamwomboleza na kurejelea maisha yake.
This boy in his French school, he did his family tree, Madam Sorry. He wrote his grandfather was Joe when he was 5. So Joe is a very special person to my life.
I'm very grateful for the years I got to spend with my father, and I accept God's plan for him.
Nyagah amehudumu katika nyadhifa kadhaa ikiwemo uwaziri, balozi na hatimaye kuwania urais mwaka 2017. Licha ya kutokea eneo la Mlima Kenya, alikwenda kinyume na mawimbi ya kisiasa ya eneo hilo mwaka 2007 na kuungana na vuguvugu la wakati huo la Pentagon lililokuwa kitengo kikuu katika chama cha ODM, waliokuwa wanachama wenza wakirejelea hilo.
And many people don't remember that this ODM, which has given us trouble hapo katikati, we were members of ODM, all of us, including Uhuru Kenyatta, my boss. We started it together. But then, as politics would be, we subsequently had different paths. We became competitors, and the rest, as they say, is history.
So when we were in ODM Pentagon then, finally, and then crisis happened, and I can tell you, John Kufuor requested for the two of us, myself and Joe, not to attend the meeting because we were too straight in the discussions.
Alivyokuwa mwanasiasa siku za uhai wake, siasa zikateka anga safari yake ya mwisho zikiwa za BBI.
Reaching a stage where you're paralyzing the public service because one is looking and wondering, are you for BBI or anti-BBI? Let us put closure in a very well-organized way with broad consensus so that this matter is behind us and we can unite again as a Kenyan to focus on the recovery of the economy of this country.
Na mtazamaji, na bila shaka kwa viongozi hawa waliopumzishwa hii leo, Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema. Ni viongozi ambao wametajwa kama viongozi waliojitolea, viongozi waliokuwa wakakamavu na wenye maono na bila shaka bidii ya